Bagiye kugera mu gihugu cy'isezerano, ariko ntibibaze ngo bakironse, ntibibaze ngo bacinjiyemo kubw'ukugororoka kwabo,
Wameenda ndani ya nchi ya ahadi, lakini wasiwazi ya kwamba wamepata, wasiwazi ya kwamba wameingia kwa ajili ya utakatifu wao,
ariko nuko nabisezeranye.
lakini ni kwa sababu nimeviahidi.
Rero nawe ntibaze ngo uhezagirwa kubera ugororotse,
Na wewe usiwazi umebarikiwa kwa sababu uko mtakatifu.
ntibaze ngo uracari muzima kubera ko wakoze ibikorwa byiza.
Usiwazi jinsi uko mzima kwa sababu umetenda kazi njema.
Saba imbabazi Imana, ca wumva ubwira Imana ibyaha byawe, watura ibyaha byawe.
Umwombe Mungu msamaha, umwambie Mungu dhambi zako, kiri dhambi zako.
Urazi ingene ubayeho, hamwe wigwa, hamwe ku kazi, ku mashure, muhira, urazi ingene umeze.
Unajua jinsi uko, jinsi unaishi, kwenye uko kazini, kwenye shule, nyumbani, unajua jinsi uko.
Wewe wiyizi, saba imbabazi.
Wewe unajijua mwenyewe. Omba msamaha.
Ukeneye guhezagirwa, ariko imihezagiro ntabwo izokujana mu ijuru,
Unataka kubarikiwa, lakini baraka hazitokupeleka mbinguni, kwa sababu hazitokupeleka mbinguni.
urugo ntabwo ruzokujana mu ijuru, kuko batejejwe batazomubona.
Wale wenye hawaokoki kwa watakatifu hawataingia mbinguni.
Kaze mu gusaba imbabazi.
Karibu usikie kumwomba msamaha.
Data, turaciye bugufi ubwoko bwawe, turasabye imbabazi twaragucumuyeko, duhariye ku byaha byose twakoze. Amajambo yacu Mwami, ubwinshi bwayo habayemo mabi, aho duhinyura abandi mu mitima, gucira imanza abandi, tugirira imbabazi. Ibyiyumviro byacu, ukwifuza kubi kose Mwami, iby'isoni nke byabaye muri twebwe, byabaye mu nyambaro, iby'isoni nke byabaye mu mvugo zacu, iby'isoni nke byabaye mu bitekerezo, utugirire ikigongwe, uduharire Kristo Yesu umucunguzi wacu, utweze ku byaha twakoze, twaragucumuye ko no mu bikorwa byaha twakoze ibikorwa bibi. Data duharire, utugirire imbabazi, twaragucumuye ko ntacyo dufise twireguza, lakini ukumbuke wingi wa fadhili zako kuliko vya dhambi Jehova. Oh, usituhesabie mabaya, lakini Bwana tusamehe, ututakase na uturehemu. Safisha kila mmoja hapo hapa, safisha mama huyu, baba huyu, vijana hawa. Mungu tunakuomba msamaha, tunashuka mbele zako Bwana, hatuna cha kujitetea, hatuna cha kujivunia, lakini tunakuomba turehemu, tunakuomba tusamehe, utusafishe asubuhi ya leo, tukue kama theluji kupitia damu yako Yesu Kristo. Turasabye ikigongwe kugira byose tutibuka, nawe twita ibisanzwe, nawe tubona ko ari bito, mwaba twitwararika ibyawe, tukitwararika ibyacu gusa, aho tutagiranira urukundo, ubwicanyi, ubwo ijambo ryavuga ngo wanga mwene se wundi, uwo ni umwicanyi, nawe tugasanga dufise urwango n'inzigo. Utugirire imbabazi, uduharire Mwami, utugirire ikigongwe, ubusambanyi, uduharire ubusuma, aho tukwibigira cumi n'amashikanwa, utugirire imbabazi wese, umuntu wese hano, maze imbabazi zawe zitubeko. Urakoze Mwami Yesu, urakoze kuduhariye, urakoze Papa, urakoze ku imbabazi zawe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kaze muri nkuru y'amasengesho, ubwire Imana ngo nyuzuza mpwemu wawe, ubwire Kristo Yesu.
Karibu katika hii hali ya maombi. Mwambie Mungu, nijaze roho wako. Mwambie Kristo Yesu, kama uko mama, kama uko baba, kama uko kijana, yeyote iko na vita ambavyo anapigana navyo, kila mmoja yuko na madhaifu.
Nimba uri umumama, nimba uri umupapa, nimba uri umujene, umwe wese afise intambara zimurwanya, umwe wese afise intege nke. Bwira Imana ngo shoboza muri izi ntege nke nk'umumama, muri izi ntege nke nk'umupapa, muri izi ntege nke nk'umujene.
Mwambie Mungu, nipatie nguvu. Mwaye madhaifu mimi kama mama, mimi kama baba, hizi madhaifu kama kijana, isipokuwa Roho Mtakatifu.
Ubwira Imana ngo mpa mpwemu yera, n'ubushobozi kugira ngo neshe.
Unipatie Roho Mtakatifu niweze.
Kaze wumve gusaba inkomezi, hamagara ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe.
Karibu usikie kuomba nguvu. Andika neema ya Mungu juu ya maisha yako.
Iyo ducumuye, ubwiza bw'Imana butuvako, hari imbaraga z'Imana zitugabanukira.
Wakati tunatenda dhambi, presence ya Mungu inatutoka ndani yetu. Kuna nguvu za Mungu zinapunguka ndani yetu.
Kaze mu gusaba none mpwemu yera asubira abe muri wewe.
Karibu ualike Roho Mtakatifu arudie tena ndani yako.
Tugendeshwe na mpwemu, turongorwe na
Tutembee na Roho Mtakatifu,
Yanje wirengagize ni wewe ngo Uhoraho. Uhoraho ni wewe Mana yanje, wirengagize ni wewe ngo mubwire ngo ntunyirengagize noneho. Uhoraho
Ndiye Mungu, wewe tu ndio unayestahili kuabudiwa.
Ni wowe Mana, ni wowe ubereye.
Tumekuja si kuuza wala kununua,
Twaje kugura cyangwa se kugurisha,
tumekuja kutafuta uso wako
ariko twaje kurondera mu nyonga hawe
na kumwaga mioyo yetu mbele yako,
no gusuka imitima yacu imbere yawe,
ila tumejikuta tu wakosaji.
ariko twisanze twarakosheje.
Kinachonitia moyo
Ikintera intege,
ni sababu ulikuja ukaacha utukufu wako
ikindemesha ni uko waje usiga ubwiza bwawe
ili unikomboe, ili utukomboe.
kugira ngo uncungure, kugira ngo ducungure.
Yesu, uturehemu.
Yesu, utugirire imbabazi.
Kwa macho yetu kuona dhambi,
Amaso yacu yaravye ibyaha, ubwenge bwacu bwiyumviriye ibyaha,
akili yetu kuyawaza, masikio yetu kusikia mabaya.
amatwi yacu yumvirije ibibi.
Uturehemu.
Utugirire imbabazi.
Kumbuka rehema kuliko adhabu.
Wibuke imbabazi zawe gusumba ibihano,
Utuokoe na maovu.
udukize ibibi.
Vinywa wa pagani inasema mabaya juu yetu,
Iminwa y'abapagani y'abatizera ivuga ibibi ku buzima bwacu,
na baadhi yao wengine wanasema ya kwamba wameokoka, lakini wanajaa roho ya hila ya shetani,
kandi abenshi bakavuga ko bakijijwe, ariko buzuye umutima wa Satani,
wanajua kusema hovyo.
bazi kuvuga nabi.
Uturehemu.
Utugirire imbabazi.
Kumbuka rehema yako kuliko adhabu.
Wibuke imbabazi zawe gusumba ibihano,
Tulete ndani ya wema na utakatifu,
utugarukane mu neza no kugororoka, kugira ngo iteraniro ry'uno munsi, Mwami, ntirirengane uko nyene,
ili ibada ya leo Bwana isingelipita bure. Mwenyewe Bwana uonekane kuwa mwema kwetu.
ariko wowe ubwawe uboneke kuba mwiza kuri twebwe.
Tangulia sadaka,
Witangira imbere amashikanwa,
anayeongoza Bwana uongoze ndani yake.
urongora n'urongore muri we,
Mhubiri Masia umutangulie ndani,
umuvugabutumwa Mesiya umwitangira imbere,
umutumie kama chombo,
umukoresha igikoresho,
na wewe uwe mnenaji ndani yake.
nawe uvugire muri we.
Bwana wangu, usingelitupungukia,
Umwami wanje, ntiwari kutugabanukira,
bali tujaze wema wako.
ariko none twuzuze ineza yawe.
Ibada ya leo Bwana, tuna haja yako wewe tu.
Iteraniro ry'uno munsi, Mwami, turagukeneye wowe gusa.
Kuna maajenti ya mapepo na shetani kati ya mkutano
Hari intumwa z'abadayimoni na shetani hano mu iteraniro
wakitarajia kugeuza mesaji ya mahubiri kwa mambo ya mabaya yao wenyewe.
bifuza guhirika ivugabutumwa bakarijana mu bibi byabo ubwabo.
Bwana, hiyo mabaya na maneno machafu ambao wanatembeza mvinywa vyao iwarudilie, ikiwaangamiza na uzao wao wenyewe kwa jina la Yesu.
Mana, izo nteguro n'imigambi mibi bategura, reka ibagaruke ko n'urubyaro rwabo mu izina rya Yesu Kristo.
Usingelikubali watakatifu waangamizwe na hawa wabaya,
Ntiwokwemeye ko abagororotsi bahonywa n'aba babi,
sababu mwenyewe ulisema Yesu,
kubera ko wowe ubwawe waravuze Yesu,
magugu na ngano yako pamoja, lakini utatenganisha magugu katikati ya ngano.
urwamvu n'ingano biri kumwe, biri hamwe, ariko wowe ubwawe uzotandukanya urwamvu rutandukanye n'ingano.
Hizi magugu ambazo ziko ndani ya hii kanisa Bwana,
Urugwamvu ruri muri rino torero,
tafadhali kama mtumishi wako uzishughulikie,
ndakwinginze nk'umukozi wawe ubikorere ko
ukutanane nao na uzao wao.
uhure nabo n'urubyaro rwabo.
Maneno ambayo wanatoa kinywani mwao
Amajambo bakura mu kanwa kabo
iwarudilie wenyewe na uzao wao kwa jina la Yesu.
abagaruke ubwabo n'urubyaro rwabo mu izina rya Yesu Kristo.
Wale ambao wanatamani kuona uso wako,
Bajya Mwami bifuza kubona mu nyonga hawe, bifuza guhinduka,
wanatamani kugeuka, uambatanishe na utakatifu wako,
ubafatanye cyangwa se umatanye n'ukugororoka kwawe, kugira ngo umurango w'uno munsi, Mwami, tukubone wewe.
ili mchana wa leo Bwana tukuone wewe kupitia mesaji yako, tuingie mwingine level.
Ciye muri message yawe twinjire mu rundi rugezo.
Wanaougua wapokee uponyaji, wanaotaabika Bwana wafariji.
Abarwayi bakira ugukira, abarushe ubaremeshe.
Masia uonekane, Masia usingelituachilia
Masiya ugaragare, Mesiya ntiwari kutureka
tuangamizwe na hawa wabaya, Katikati yetu,
Ngo duhonywe n'aba babi hagati yacu.
Lakini Bwana ututendee mema, utuondoshee ukali wako na urudishe ukali kwa hawa hawa wabaya,
Ariko Mwami, tugirire neza, udukureho uburakari bwawe, ubukari bwawe ubusubize kuri aba ngaba,
bali utuonekanie, wajulishe njia yako ya utakatifu,
ariko twiyereke, ubamenyeshe inzira zawe z'ukugororoka,
nao pia wakujue wewe, waone kwamba maisha ya maneno mengi kinywani mwao ni ya upumbavu.
nabo bakumenye, babone ubuzima bw'amajambo menshi mu kanwa kabo ko ari ay'ubugugu.
Wakurudilie na watie ndani yao neno lako,
Ubasukemo ijambo ryawe bakugarukeko,
ili wakutumikie wewe tena wewe.
bagukorere wewe kandi wewe gusa.
Asante Yesu kwa maana uko pamoja nasi, na leo utaenda kushimalizia kazi tangu sasa hadi milele, kwa jina la Yesu Kristo.
Urakoze Yesu kubera kuri kumwe natwe. N'uyu munsi ugiye kudukorera imirimo kuva ubu gushika ibihe byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Amashi menshi.
Makofi mengi.
Bene basoma mu bibanza byabo, ishengero tubyagire.
Waimbaji warudi nafasi zao. Na kanisa tuketi.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Reka turamukanye mu izina rya Yesu.
Acha tusalimiane katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ego, Imana yatugiriye neza, yatuzigamye, iduha uwundi munsi.
Mungu ametutendea mema, ametulinda, akatupa tena ingine siku.
Imana yacu ishimwe cyane.
Mungu wetu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ntabwo twaje mu kirori, ariko nanone twaje gushengerera umwami wacu, twaje kuraba umwami wacu Yesu Kristo.
Hatukuja kwenye fete, lakini tulikuja mbele za Mungu wetu. Tulikuja kumuona Mungu wetu Kristo.
Haleluya!
Amen.
Rero tugeze mu mwanya mwiza wo kumviriza ubutumwa biciye mu ndirimbo.
Tunafika muda mzuri wa kusikia injili kupitia nyimbo.
Reka twakire abana bato la Victoire barakurikira.
Acha tupokee watoto wadogo la Victoire.
Maisha haya yapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu karibu nami, mtetezi wangu ni uhai. Maisha haya yanapita tu, hali ya
Haleluya.
Haleluya.
Hatuna haja ya maneno, lakini tuna haja ya neno.
Ntabwo dukeneye amajambo, ariko dukeneye ijambo.
Na niliwaambia ya kwamba
Kandi nababwiye nti
uogope sana mtu ambaye anaishi ndani ya silence.
utinye cyane umuntu atavuga.
Mtu ambaye utaweza kumsema na ananyamaza, utamsikia.
Umuntu ushaka kuvuga ntumwumve akaguma yinumiye.
Usiogopaga hata siku moja mtu ambaye anatoa maneno mengi.
Ntuzunatinya cyane umuntu avuga amajambo yose.
Na pale mjamaa yako, wale wenye wanazoea kutoa maneno sana,
Nimba ari umuryango wawe, baba bari bamenyeye kuvugavuga cyane, ntuzubatinye.
usiwaogope. Kama atakuwa ni mchawi mwenye ataweza kusema kama huyu nitamwangamiza, usiogope yule.
Nimba yoba ari umurozi yovuga ati uzomwica, ntuzutinye uwo,
Ogopa mwenye anatumikia msilence.
ariko uzutinye ukorera mu gacerere.
Lakini namshukuru Mungu sana, sababu hata mchawi akiingia ndani ya silence, hata adui akiingia msilence,
Ariko ndashima Imana cyane kuko ari umurozi nubwo yaja mu gacerere, nubwo umwansi yaja mu gacerere, Imana iraduhishurira.
Mungu anatufunulia. Ina maana kwamba silence yake tunaivunja.
Bisobanura ngo agacerere kiwe turagakuraho.
Tunapomaliza kuyajua yale, hayana maana tena.
Duhejeje kubimenya ntibiba bigifise akamaro kandi.
Haleluya.
Amen.
Na ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu atatenda.
Kandi nizera ko hari ikintu Imana izokora.
Na nyuma yangu kutoka hapa kuna watu ambao wataendelea kushuhudia.
Kandi nyuma yanje nimva hano abantu bazobandanya bashinga intahe,
Na tukue na hiyo tabia ya kushuhudia.
kandi tugire akamenyere ko gushinga intahe,
Itakuwa baraka sana.
bizomugisha cane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cane.
Ningependelea
Nari nifuza
mbele nitoke hapa madhabahu,
mbere ko mva hano ku gicaniro,
tukuwe na wakati ya kuombea wafie wote.
tufate umwanya wo gusengera abakobwa bose.
Mimi nawaza kama tukianzia kukenza kupanda itakuwa vizuri sana.
Nibaza hamwe twohera ku bafise imyaka 15 kuduga, vyoba vyiza cane.
Na nitapendelea mjakazi ahusikane navyo,
Kandi nshaka ko umusaseredoti w'Imana abikora,
itakuwa baraka sana.
vyomugisha cane,
Sababu ndio kazi ambayo Mungu alituambia tufanye.
kuko nico gikorwa Imana yatubwiye ngo dukore.
Alituambia tukiri maneno ya baraka, maneno mazuri kwao.
Yatubwiye ngo twature amajambo y'umugisha, amajambo meza kuri bo.
Ndio vyenye Mungu alituambia.
Nivyo Imana yatubwiye.
Tusome Biblia tukisimama ndani ya kitabu cha Timotheo wa kwanza
Dusome Bibiliya duhagaze mu gitabo ca mbere ca Timoteyo,
sura yake ya pili mstari wa 5
igice caho ca kabiri ku murongo wa 5, n'igitabo co Kuvayo
na kitabu cha Kutoka sura ya 26 mstari wa 11.
igice ca 26 umurongo wa 11. Igitabo ca mbere ca Timoteyo.
Wenye wataweza kwa heshima neno la Mungu tunaweza kusimama.
Ababishoboye mu kubaha ijambo ry'Imana dushobora guhaguruka.
Itakuwa baraka sana.
Umugisha cane. Igitabo ca mbere ca Timoteyo igice ca kabiri umurongo wa 5. Dusome mu izina rya Yesu.
Amen.
Umutwe w'amajambo bavuga ngo uko abantu bakwiye gusenga. 5 haba ngo kuko hari Imana imwe kandi hari umuhuza umwe n'Imana n'abantu, nawe nyene ni umuntu, ni Kristo Yesu. Amen.
Amen. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 26
Itanguriro igice caho ca 26
mstari wake wa 11.
umurongo waho wa 11. Kano nyene dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amajambo uravuga ngo Isaka asuhukira i Bufilisitiya. 11 hatubwira hati Abimeleki yihanikiriza abantu biwe bose atuzokora kuri uyu mugabo canke ku mugore.
Kitabu cha Kutoka.
Akuvayo.
Amen.
Kutoka 26 mstari wa 11. Tena ufanye vifungo 50 vya shaba.
Amen.
Na kuvitia vile vifungo katika vile tanzi.
Katikati, katika
Katika kwa Kiswahili changu Zile tanzi na kuiunganya ile hema pamoja ili iwe hema moja.
sawa.
Amen.
Mu Kirundi bavuga ngo kandi uzucure uturinda mirongo, kandi uzucure uturinda 50 mu miringa, utwinjize muri utwo tugombo, ufatanye ivyo bihinda vy'iryo hema ricike rimwe ryiramvuriye. Amen.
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 Tunaweza kukaa.
Turashobora kwicara.
Leo tunataka tuzungumzie neno ambayo inasema mkutanishi wala le mediateur.
Uno munsi tugomba kuyaga kw'ijambo rivuga ngo umuhuza.
Haleluya.
Amen.
Tunaposema mkutanishi,
Tuvuze ngo umuhuza,
ina maana ya kwamba kuna vitu ambavyo havistahili kukutanana.
bisobanura ngo hari ibintu bitari bibereye guhura,
Au kwa maneno mengine haviwezi kukutanana
canke mu yandi majambo bidashobora guhura
hata kidogo, haviwezi.
na rimwe, bidashoboye.
Lakini sababu tumejikuta ya kwamba haviwezi kukutanana,
Ariko kuko twisanze ko bidashoboye guhura,
tunakuta ya kwamba kunahitajika mkutanishi,
dusanga hakenewe umuhuza,
na mkutanishi akiwepo
kandi umuhuza yabayeho
kunakuwa bahati kubwa sana ya kwamba vitaweza kukutanana.
haba amahirwe menshi y'uko bishobora guhura.
Haleluya.
Amen.
Mu maisha yenye tunaishi ndani
Mu buzima tubayemo
ni maisha ambayo kila kitu ambacho tunahitaji kinakuwa nguvu sana kukifikia,
ni ubuzima buri kintu cyose dukeneye bitugora ko tugishikako,
na inabidi kitu ambacho wanaita kujisakrifie sana,
kandi bisabwa ikintu cyitwa kwitanga cyane,
na unasakrifie na vyenye uko navyo.
ukanatanga n'ibyo ufise.
So unaweza kujisakrifie sana, unaweza kusakrifie vyenye uko navyo,
Urashaka kwiheba cyane, ukanatanga n'ibyo ufise,
lakini unajikuta ya kwamba maisha yanaendelea kukangamana.
ariko ugisanga ubuzima bubandanya budashoboka.
Ina maana ya kwamba unachoka sana, lakini haupate kitu.
Birasobanura ngo kuruha uraruha cyane ariko ntaco uronkamwo.
Na wakati hiyo
Kandi ico gihe
ni wakati ambapo unahitaji mkutanishi kati yako na kile kitu,
ni igihe uba ukeneye umuhuza hagati yawe n'ico kintu,
sababu umekwisha kuona ya kwamba maisha yote haviwezekani tena.
kuko uba wamaze kuba ati mu buzima bwose ntibabikunda. Kandi
Na kuna watu ambao wanaanzaga maisha chini wangali wadogo hadi wanazeeka,
hari abantu batanga ubwo buzima bakiri bato kurinda basaza,
na wanapozeeka wanakutana ya kwamba venye walipigania hawakupata,
kandi bagasanga igihe bashaje ibyo barwaniye ntibigeze babironka,
na unajikuta ya kwamba unachoka na moyo wako unachoka.
ugasanga urarushe n'umutima nawe wararushe.
Na wakati ambapo unaanza kuchoka ndiyo wakati ambapo na mara nyingi uzee unakuingilia
Kandi igihe utanguye kuruha naco igihe kenshi ubusaza usanga buguteye n'indwara zikagutera.
na magonjwa yanakuingilia. Ni tatizo sana kwa watu, sababu wakati ambapo kuna vitu haukufikia
Ni ikibazo cyane ku bantu, kuko iyo hari ibintu udashizeko
unajikuta ya kwamba wale walitaacha kudunia,
wisanga muzosiga ku isi,
utawaacha ndani ya mateso makubwa sana.
uzobasiga mu magorwa akomeye cyane.
Wengi tunatokaga chini, tunakomaa tukiwazia ya kwamba tutajenga kiurahisi,
Benshi turava hasi tugakura twibaza ko tuzubaka byoroshe,
tukawaza ya kwamba tutapata maparseli, tunawaza ya kwamba masomo tutamaliza kiurahisi, na tunawaza ya kwamba tutaweza kupata makazi kiurahisi.
tukibaza ko tuzoronka amatongo, tukibaza ko amashuri tuzoyaheza byoroshe, tukanibaza ko n'ubuzi tuzoburonka byoroshe.
Wengine wenye wako na wito wa Mungu wanawaza ya kwamba wataingia ndani ya huduma kiurahisi,
Abandi bafise umuhamagaro w'Imana baza ngo bazinjira mu gikorwa byoroshe, ariko iyo tukuze mu buzima
lakini tunapopanda mu maisha tunajikuta ya kwamba venye tuliwazia
usanga ibyo twibajije
na venye tuko navyo kwa hiyo wakati viko tofauti sana,
n'ibyo tuba dufise uwo mwanya bitandukanye cyane,
hadi wakati ambapo tunajisikia kama tunapata mateso ya maisha.
kugera iyo twumva umenga duhemukiwe n'ubuzima.
Na ndio unakutanaga wengine wanaanza kugonjwa matansio,
Nawe usanga abantu batanguye kurwara imitima kuko ivyiyumviro biba byarenze urugero,
sababu mawazo yanawapita, wamekosa kila ambacho walipigania muda mrefu.
babuze ico bagwaniye mu mwanya muremure.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtu
Mmoja akasema
Niyo mpamvu umuntu umwe yavuze
masomo yanafundisha watoto kuishi kudunia yenye haikuwake.
ati amashure yigisha abana kuba ku isi itabaho.
Sababu nakutana mtu anasoma, haijalishi masomo yoyote,
Ubuza usanga umuntu yiga ntacyo bitwaye amashuri ayo ari yo yose,
lakini venye wanakufundisha kwa masomo unajikuta ya kwamba hapa nje ya masomo hakuna kazi.
ariko uza gusanga ibyo wize ku ishure, uhejeje amashuri nta kazi ukora kavyo.
Na ndiyo maana kuna watu wengi ambao wako ni wakubwa kwa dunia
Niyo mpamvu hari abantu benshi bakomeye ku isi
ambao walifikia kwa muda fulani wakaacha masomo,
bageze igihe kanaka amashuri barayaheba,
sababu waliwaza ya kwamba kuendelesha masomo mbele sana ni kupoteza muda.
kuko biyumviye cyane ati kwiga amashuri menshi ni uguta umwanya.
Lakini kwa wakati mwingine nayo siwezi sema kama ni kupoteza muda,
Ariko ku rundi ruhande sinshobora kuvuga ko ari uguta umwanya,
sababu ukiona mtu maisha ya kawaida ni pumbavu na alisoma,
kuko ubonye umuntu mu buzima busanzwe ari ikijuju kandi yarize,
waza kama hangesoma vingekuwa aje.
uce wibaza ati none iyo atiga byari kugenda gute?
So ingekuwa shida sana mu communauté.
Cyari ikibazo gikomeye cyane mu muryango, kuba mu muryango,
Kuishi ndani ya communauté, kuishi ndani ya société, unaishi pamoja na watu wenye mnakutania kwa kitu kimoja,
kubana n'abantu muhuzwa n'ikintu kimwe,
mara nyingi vinakosoa kichwa,
usanga rimwe na rimwe bitumbereza ubwenge,
hata kama haviwezi fikisha kwa mia kwa mia.
nubwo bidashika 100%.
Biblia inasema nini?
Ubwo bitubwira
Inasema ya kwamba hakuna aliyemuona Mungu isipokuwa ni yule aliyeshuka kutoka kwa Mungu.
bivuga ngo ntawigeze abona Imana kiretse gusa ujya yamanutse avuye ku Mana.
Ina maana gani?
Bisobanura iki?
Jourdain ni descendant
Yorodani n'uwamanutse,
na Kristo naye ni descendant.
kandi Kristo nawe yaramanutse.
Au tukiingia tena ndani ya Yordani tunakutana ya kwamba Naamani alisema ya kwamba Jourdain haiko ya mzuri kuliko mitoni ya kwao.
Twinjiye rero kandi muri Yorodani dusanga rero Namani yavuze ngo Yorodani ntabwo ari uruzi rwiza gusumba izindi nzuzi z'iwabo.
Ina maana gani?
Bisobanura iki?
Jourdain ilikuwa chafu, haikuwa maji yenye yanafanana vizuri.
Yorodani rwari rwanduye, ntabwo yari amazi asa neza.
Au Biblia inatuambia nini?
Bibiliya itubwira gute?
Inatuambia ya kwamba Kristo aliyeshuka kutoka kwa Baba, naye akabeba dhambi zetu, akakuwa mwenye kuchafuka kwa ajili yangu na wewe, ili aweze kutukomboa tupatie maisha.
Itubwira ko Kristo yurutse avuye kwa Data, nawe yikorera ibyaha byacu, aba uwanduye ku bwacu kugira ngo ashobore kudukiza
Na Elisha akamtuma Naamani.
Kandi Elisha arungika Namani, arungitse Namani,
Alipomtuma Naamani, Naamani akasema ya kwamba sitaenda, na akajigumua.
Namani aravuga ngo singenda. Noneho arigumura.
Baadaye watu wakamwambia wende, na akakuwa convaincu, akaitika.
Inyuma y'aho abantu bamubwira ati wewe, noneho aremera, arabyemera.
Ninataka nikwambie nini?
Ngomba nkubwire ko Namani igihe yahashika abwirwa kwinjira ikinyobwa inshuro ndwi.
Nataka nikwambie ya kwamba Naamani alipofika pale akaambiwa kuingia kinaganaga mara saba. Ina maana gani?
Bisobanura inshuro ndwi
Mara ya saba ni mara ya kuenea ya Mungu,
ni igiharuro gikwiye cy'Imana
na tena ni utakaso wa Mungu, tena ni sabato ya Mungu.
kandi ukwezwa kw'Imana, kandi isabato y'Uhoraho.
Haleluya!
Amen.
So tunaposema kwa ajili ya sabato, tunasema kwa ajili ya mapumziko.
Iyo tuvuze kubw'isabato, tuba tuvuze kubwo kuruhuka.
Tunaposema mapumziko, tunaongea tena kupumzika, ukoma kwa Naamani, anapona ukoma.
Iyo tuvuze kuruhuka, tuba tuvuze kuruhuka imibembe kwa Namani. Aruhuka imibembe.
Ninataka niambie mtu ambaye yuko hapa leo, nataka nikwambie ya kwamba zaidi ya jinsi unazama ndani ya Kristo, zaidi ya jinsi unazama ndani yake, yeye mkutanishi ambaye Biblia inamuita redescendant, jinsi unaendelea kuingia ndani yake kinaganaga, na ndivyo hivyo unaendelea tena kutupa mamizigo inayokuelemea.
Ngomba kubwira umuntu ari hano uyu munsi, ngomba nkubwire uko ubona winjira muri Kristo, uko ubona winjira muri we, we muhuza, Bibiliya yita uwamanutse, ubona winjira muri we cyane, niko nyene ubandanya utakaza imitwaro yakuremereye.
Ninataka nikwambie ya kwamba wewe uliyezama ndani ya Kristo ukaitika Kristo kwa hadharani,
Ngomba nkubwire, wewe winjiye muri Kristo, ukemera Kristo ku
Inasema nini?
Bibiliya ivuga gute?
Inasema ya kwamba wakati ambapo Musa alipokuwa akijenga tabernakeli,
Ivuga ko igihe Mose yari yubatse itabernakulo,
hapa sasa nataka niingie vizuri, unifuatilie karibu, unisogelee, sababu nataka nikwambie kitu.
agomba ninjiye neza, unkurikirane neza, unyegere, ubwo nyakubwira ikintu ashobora kuba ari irya mbere wowe ucumvise canke ndakwibutse wowe waracumvise.
Labda ni mara yako ya kwanza kukisikia, wala nitakukumbusha, ulishakisikia. Biblia inasema nini?
Bibiliya ivuga gute?
Inasema ya kwamba wakati ambapo Musa alipokuwa akijenga tabernakeli, na Mungu akamwambia kuko
Ivuga ko igihe Mose ari kuyubaka ububiko bw'ahera, Imana iramubwira ati hari noneho amatapi canke
matapi ambazo zitakuwa 11.
ibisaswa bizoba ari 11.
Sitaingia kule sana, lakini zile matapi zitatoka mngozi ya minyama tofauti,
Hariya sinjayo cane, ariko bya bisaswa bizoba bivuye mu nshako z'ibikoko bitandukanye.
na vile navyo sitaingia sana, lakini nataka nikwambie nini?
N'ibyo sinabivugaho cane, ariko nyakubwira
Matapi zilikuwa tofauti, na matapi kila moja ilikuwa iko huru.
ibisaswa byari bitandukanye, ibisaswa buri kimwe kimwe cyose cyarigenga, bisobanura ngo ntibyari bifatanye.
Ina maana ya kwamba hazikuwa zinakamatana. Sasa Mungu akamwambia Musa ya kwamba matapi ambazo ziko hapa haziwezi kujenga tabernakeli kama hazikamatani, kama hazina umoja.
Rero Imana ibwira Mose, ibi bisaswa biri hano bishobora kubakwa ububiko bw'ahera iyo mu gihe bidafatanye, mu gihe bitari mu bumwe.
Ninataka nikwambie nini?
Ngomba nkubwire iki:
Wakati wowote ambapo tunaishi kanisani, wakati wowote ambapo tunajisikia wito wa kumtumikia Mungu, hakuna siku hata moja ambapo chuki itakapotawala na kanisa iendelee.
igihe cyose tubaho mu rusengero, igihe cyose twumva umuhamagaro wo gukorera Imana, nta munsi n'umwe ubaho urwango ruzoba ruganje ishengero rutera imbere.
Hakuna hata siku moja ambayo utakutanana na baraka ambayo inatokea kwa mikono ya Baba kama hakuna mkutanishi.
Nta n'umunsi n'umwe uzahura n'umugisha uvuye ku maboko y'umubyeyi mu gihe atamuhuza ahari.
Tunaposema mkutanishi, tunasema upendo pia, sababu mkutanishi ni Kristo na Kristo ni upendo.
Iyo tuvuze umuhuza tuba tuvuze urukundo, kuko umuhuza ni Kristo, kandi Kristo ni urukundo.
So kama hakuna upendo, hakuna hata siku moja ambayo kazi ya Mungu inaweza endelea.
Nimba ata rukundo, nta n'umunsi wa rimwe igikorwa cy'Imana gishobora gutera imbere.
Na kama kazi ya Mungu haiwezi endelea,
Nimba ibikorwa by'Imana bishobora gutera imbere,
na maana kwamba na nyumba yako haiwezi endelea.
bisobanura ngo n'urugo rwawe ruzotera imbere.
Na kazi ya Mungu ikibomoka, watu wakitengana,
Ibikorwa by'Imana byononekaye, abantu bagatandukana,
ina maana ya kwamba unawatosha kwa mkutanishi.
bisobanura ngo ubakuye ku muhuza.
Na wakati unawatosha kwa mkutanishi na unawatenganisha,
Igihe ubakuye ku muhuza, urabatandukanije.
kanisa ni bibi harusi wa Kristo.
Ishengero ni umugeni wa Kristo.
Kama unajenga bunyumba, haiko rahisi sana ujenge bunyumba na ikamate.
Nimba wubatse urugo, ntivyoroshe ko wubaka urwo rugo rwawe ngo rube rurame.
Kama ukijua ya kwamba shida iko ndani ya kanisa
Mu gihe uzi ko ikibazo kiri mu rusengero,
ambayo wewe kuna mkono wako ndani,
we nawe ufisemo intererano, ntibishoboka.
na hakuna, tôt ou tard utaona madhara.
Bite bitebuke uzobona ingaruka mbi ngaho.
Tôt ou tard utaona shida.
Bite bitebuke uzobona akaga.
Unaweza sema kama ungali fille wala garçon,
Urashaka kuvuga ngo ndacari umukobwa canke ndi umusore,
acha nilifanye sababu siyajenga bunyumba,
reka ndabikore ko ntarubaka urugo, ariko bite bitebuke
lakini tôt ou tard shida zitakukuta tu,
akaga kazogushikira, kuko urugo n'umubiri wawe, ariko ishengero ryo n'umubiri wa Kristo.
sababu bunyumba ni mwili wako, lakini kanisa ni mwili wa Kristo. So vyote ni mwili wa Kristo.
Byose n'umubiri wa Kristo.
Na mwingine evangelista akasema,
Ubu ni umuvugabutumwa aravuga,
acha tuendelee.
reka tubandanye.
Biblia inasema nini?
Bibiliya ivuga gute?
Inasema ya kwamba akamwambia Musa, kamata vifungo.
Ivuga ko arabwira Mose, wisonzeshe,
Kamata tu vifungo,
fata noneho amabuto cyangwa ibifungo, ubifate
utukamate, ututumikishe kwa kukutanisha matapi.
ubihuze mu gufatanya ibisaswa.
Kumbe mabuto zilikuwa ni za kukutanisha matapi.
Kumbe rero ibifungo zazo guhuza ibisaswa.
Matapi ni za kujenga hekalu.
Ibisaswa ni byo kubaka ingoro, kandi mu kubaka ingoro
Na kujenga hekalu maana yake vifungo vinarepresente Kristo ambaye Paulo alisema ya kwamba ni mkutanishi.
bisobanura ngo rero ibi biserukira Kristo. Pawulo yavuze ko ari umuhuza.
Ni Gari nitaingia ndani.
Ndacinjira ibwina, sindaheza.
Sijamaliza. Mabuto
Ibifungo
zinakutanisha vitu viwili vyenye viko ngambo tofauti.
zihuza ibintu bibiri biri impande zitandukanye.
Isipokuwa hii mabuto,
Hatabaye ibi bifungo,
ina maana ya kwamba kipande kimoja cha kostime kitakuwa huko,
usanga ku ruhande rumwe rw'ikoti rushino, urundi rukaja hariya, no kw'ishati bibuko, ahandi hose ni uko.
kingine kinakuwa huko, na kushemize ni hivyo, fasi yoyote ni hivyo. Sasa inaweza kukua kostime moja,
Ishobora kuba ari ikoti rimwe,
lakini iko inatengana na achana sababu kifungo hakuna.
ariko ugasanga iratandukanye kuko nta gifungo kiriko.
Ina maana ya kwamba kila fasi kwenye Kristo hatawali
Usanga ngo ahantu hose Kristo ataganje
kuna matengano.
habaho gutandukana.
Na kama Kristo hatawali ndani yako,
Kandi niba Kristo ataganje muri wewe,
hata kanisani kutapata kuwa matengano.
no mu rusengero hateza kuba gutandukana.
Fasi kokote kwenye Kristo hatawali,
Ahantu Kristo atayiganjiye,
hata ndani ya mwanamke kwenye Kristo hatawali, kuko tu matengano.
no mu mugore Kristo atarimwo, habaho kwahukana.
Na mwanaume kwenye Kristo hatawali, kuna matengano.
No mu mugabo aho Kristo ataganje habaho kwahukana.
Haleluya.
Amen.
So msitoke nje, acha niendeleshe,
Nimuje hanze, reka mbandanye,
sababu nimeona wamoja wameanza kutoka.
kuko mbonye bamwe batanguye gusohoka.
Msitoke nje sana.
Nimuje hanze cyane.
Biblia inasema nini?
Bibiliya ivuga gute?
Inasema ya kwamba kifungo kilikuwa kati ya matapi mbili,
Ivuga ko ivuga ngo igifungo cyari hagati y'ibisaswa bibiri,
au matapi mbili zilikuwa ni za ngozi za vidudu tofauti.
ibisaswa bibiri byari by'ishato z'ibikoko bitandukanye.
Ina maana ya kwamba hata kutakuwa tapi yenye inatengenezwa ngozi ya dauphin,
Bisobanura ko nubwo hoba hari urushato rukozwe mu hari igisaswa gikozwe mu rushato rwa dauphin,
samaki ambayo inaitwa dauphin,
urufi bita dauphin,
na nyingine tapi inatengenezewa kwa ngozi
hakaba n'ikindi gisaswa gikozwe mu rushato ruvuye ku mpene.
ya mbuzi. So ni vigumu sana hivi vitu viwili vikamatane,
Biragoye cyane ko ibintu bibiri bifatana
sababu viko tofauti.
kuko biratandukanye.
Hata ndani ya makanisa kwenye tuko leo
No mu mashengero turimo uyu munsi, ibi bintu bibaye,
kuna hii mambo, kuna watajiri na kuna masikini,
haba abatunzi hakaba abakene.
kuna sijui kama hapa tunaruhusiwaga kusema vitu vya manani
Sinzi ko twemerewe kuvuga ibintu by'ubwoko.
vya mauko. Okay. Kuna wale wa kutoka kama wa kutoka kama vile mu province fulani,
Hari abo usanga bava mu ntara kanaka,
na wengine wanatoka mu province fulani.
abandi ugasanga bavuye mu yindi ntara.
Pasipo Kristo ndani yao hakuna namna ya kukutanana.
Hatabaye Kristo muri bo, nta kuntu ntaco bahuza.
Pasipo Kristo ndani ya watajiri hakuna namna ya kukutanana na wamasikini.
Kristo atabaye mu batunzi, ntabwo bahurira n'abakene.
Na ndio maana utakuja kuta ya kwamba dunia inateseka si kwa sababu haina utajiri,
Niyo mpamvu uza gusanga isi imeze nabi, si uko itagira ubutunzi,
lakini unakuja kuta ya kwamba kuna mtajiri mmoja ambaye anaweza kuweka hata Burundi.
ariko usanga hari umutunzi umwe, ugasanga hari umutunzi umwe ashobora no kugaburira Uburundi bwose umwaka umwe cyangwa imyaka 5,
Anaweza kukulisha Burundi hata mwaka na miaka 5. Usilime, usichuruze, usifanye kitu.
utarima, ataco udandaza, ataco ukora,
Yeye atakuwa analeta chakula panda senka, mtajiri mmoja.
akakugaburira imyaka 5 ataco ukora.
Haiko kukulisha mtu mmoja, Burundi yote.
Umutunzi umwe, si ukugaburira umuntu umwe, Uburundi bwose.
So maskini ataendelea kukua masikini.
Umukene azokwama azobandanya ari umukene.
Hata ndani ya kanisa masikini ataendelea kukua masikini,
No mu rusengero umukene azoguma ari umukene, kuko Kristo ntabwo ari umuhuza hagati yabo.
sababu Kristo sio mkutanishi kati yao.
Na tunateseka vile makanisa.
Kandi turagowe bigeze ku rugezo rukomeye mu rusengero.
Mwaka unaisha, miaka inaendelea, miaka inaendelea.
Umwaka ugahera hakaza imyaka n'iyindi, imyaka ikiyongera.
Wamoja wanaona ya kwamba maskini ni wa kuteseka,
Bamwe bakabona ati abakene nabo guhahazwa,
wanaona kama ni wakukosea adabu, wakosea adabu ni sawa,
bakabona ati noneho nubwo baburira indero ntacyo bitwaye,
lakini kwenye Kristo yuko sio hivyo,
ariko aho Kristo ari si uko bimeze, si uko.
sio hivyo. Kwa kweli kama ulizama ndani ya Kristo,
By'ukuri nimba warinjiye muri Kristo si uko.
sio hivyo. Kuna mizigo fulani ya matribalism
Hari indi mitwaro y'amacakubiri iteza kuva mu mutwe,
ambayo inapaswa kutoka mkichwa. Unaona kama huyu ni masikini na huyu ni mtajiri,
ukabona turi n'umukene nawe n'umutunzi, dutezwa kuba bangana, dutezwa no gusangira.
tunapaswa kuwa sawa, tunapaswa changia. Haleluya.
Amen.
Tunasema kama huyu anatokea mkabila fulani, huyu mwingine,
Tuvuga no mu bwoko ubu nawe uwo muri buriya bwoko, ariko twese kubw'umuhuza ari we Kristo tuza guhura.
lakini sisi wote sababu ya mkutanishi ambaye ni Kristo tunapaswa kutanana. Kama Kristo hayuko, hakuna.
Nimba Kristo atahari ntibikunda.
Na siku yoyote utakuwa unajisikia kama kuko mambo ya kuchagua chagua watu,
Kandi buri munsi uzosanga wewe ugenda urobanura abantu, ukisanga umeze uko,
ukijikuta ya kwamba uko vile, unaangalia makabila, unaangalia utajiri wa mtu, unaangalia hali yake iko hivi.
ukaraba ubwoko, ukaraba ubutunzi bw'umuntu, ukaraba inyifato y'ibi na biriya.
Ukikuwa ungali mwa hiyo hali,
Nimba ukiri muri iyo nyifato,
usinye kukaratasi,
utere
uandike mupagani mie,
wandike ati jewe ndacari umupagani, hama ushire ku mukono.
kisha usinye. Ukiwa unajiandikia wewe peke,
Wewe ubwawe wiyandike.
na ukiwa ungali unajisikia kama uko na pesa
Nimba wewe wumva ko ugifise amafaranga,
fulani zenye Mungu hajui, hawezi kujua wako,
amafaranga Imana itonamenya ko,
jua kama uende uandike quelque part,
genda wandike ahantu
seme mupagani mie, kisha ukimaliza usinye chini ya sinyatiri, useme Yesu nisaidie, uniokoe, sababu ningali mbali.
uvuga ati je ndi umupagani, hama uhejeje utere ku mukono, munsi y'umukono uvuga ati Yesu mfashe unkize kuko ndacari kure.
Kwa kusudi iende ni jua, lakini natumika pamoja na Jourdain
Kugira ngo rigende ni izuba ariko rikorana na Yorodani ariwe yamanutse.
ambaye ni descendant. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba kati ya hii miji yote kulikuwa mkutanishi ambaye alikuwa ni Kristo, ambaye alikuwa anataka kumaanisha ya kwamba Israeli pamoja na mataifa wote ni watu wa Mungu wanaokutania kwa Mungu, ambaye wanakutanishwa na Kristo.
Bisobanura hagati y'ibisagara byose hari umuhuza ariwe yari yarashaka gusobanura ko Isirayeli n'ayandi mahanga bose ni abantu b'Imana bahurira ku Mana, bahuzwa na Kristo.
Inanikumbusha ndani ya tabernakulo
Biranyibukije noneho ku gicaniro
kulikuwa kitu ambacho wanaita chandelier,
hari ikintu bita igitereko kw'amatara, kandi igitereko kw'amatara cyari gifite amashami atandatu ku ruhande n'ayandi atandatu ku rundi ruhande,
na chandelier ilikuwa na matawi 6 pembeni na nyingine 6 nyingine ngambo, na katikati kulikuwa tige.
kandi hagati hariho uwundi munara canke
Ile tige ambayo ilikuwa inakutania, ina maana ya kwamba kanisani tunakutania kwa Kristo sisi wote,
aho byahurira rero bisobanura mu rusengero duhuzwa na Kristo twese hamwe.
hapana kwa maneno,
Si ku majambo,
hapana kwa kutetana.
si kudondana, turi abakristo
Tuko wa Kristo na tuko wapendwa naye.
kandi turi abakundwa biwe.
Ile nataka nikwambie kwamba
Ariko nyamubwire ko
Kristo ana uwezo ya kuongoa mioyo ambayo iko migumu kama mifupa,
Kristo ashobora kurandura imitima ikomanaye nk'amagufa,
na anaweka moyo ambao uko teketeke kama vile nyama.
akanashiramo umutima woroshe nk'inyama.
Ana uwezo ya kutubadilisha,
Arashobora kuduhindura
anatufanya kuwa wapya.
akatugira abasha.
Sasa maisha yote yenye tuko ndani, tunahitaji mkutanishi, na mkutanishi ambaye ni Kristo.
Rero ubuzima bwose turimwo dukeneye umuhuza, kandi umuhuza ari we Kristo.
Hata wakati ambapo tunatafuta makazi, tunahitaji mkutanishi wa kutukutanisha na makazi zetu.
N'igihe tuba turondera ubuzi, dukeneye umuhuza duhuza n'ubuzi bwacu.
Wakati tunapotafuta kufanya ndoa, tunahitaji pia mkutanishi wa kutukutanisha na mema ambayo
Iyo dukeneye gukora ubukwe cyangwa kubaka ingo, dukeneye umuhuza aduhuza N'ijuru, isi n'ijuru, isi,
Le ciel, la terre. La ciel, la terre.
isi n'ijuru,
Hapana sikutia muni.
isi ijuru.
Inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu
Bivuga ko aho Imana yaremye ijuru ni isi.
na nchi. Aya, Biblia inatuambia ndani ya kitabu cha Timotheo ya kwamba Kristo anatukutanisha na Mungu.
Biratubwira mu gitabo cya Timoteyo ni Kristo aduhuza n'Imana.
Ina maana ya kwamba kati ya mbingu na dunia kuko na ambaye ni mkutanishi, ambaye ni Kristo.
Hagati y'ijuru n'isi hariho ariwo muhuza, ariwe Kristo.
Leo nataka nikwambie nini?
Uno munsi bamubwire
Ninataka nikwambie ya kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji, kuna vitu ambavyo tunakimbia nyuma, tunavikosa sababu mkutanishi hajapata nafasi.
ko hari ibintu dukeneye, hari ibintu twiruka inyuma turabibura kuko umwanya ntararonka ikibanza.
Leo ninatangaza juu ya maisha ya mtu mmoja.
Uno munsi ntangaje ubuzima bwawe, uno munsi ndatangaje ku muntu ari munsi y'ijwi ryanjye uyu munsi.
Leo ninatangaza juu ya mtu ambaye uko chini ya sauti yangu leo. Kila kitu ambacho ulihitaji tena ukakitafuta kwa nguvu, jasho ikakutoka, nguvu ikakuisha, inaweza kuwa ni sante, waganga walishindwa, inaweza kuwa ni pesa, watu walishindwa, inaweza kuwa ni ndoa, watu walishindwa, inaweza kuwa ni nini.
Buri kintu cyose ukeneye kandi ukibona icyuya kikabira, inkomezi zikabira, ushobora kuba ari amagara, abadokiteri barananiwe, ushobora kuba ari amafaranga, abantu barananiwe, ushobora kuba ari abantu byabananiye, ushobora kuba ari buri kintu cyose ukeneye.
Kila kitu ambacho unahitaji, ninatangaza mkutanishi akae naye.
Ndatangaje
Bwana akukutanishe nacho.
Imana ndatanze nk'umwigisha w'Imana, ndatanze nk'umwigisha w'Imana,
Je déclare en tant que prophète de Dieu. Je déclare en tant que prophète de Dieu. Bwana akukutanishe na heri yako.
aguhuza n'ibyawe, Imana iguhuza n'amahirwe yawe, Imana iguhuza
Mungu akukutanishe na heri yako. Bwana akukutanishe na relation, relation za maana, relation za maana.
y'akamaro.
Ninahesabia mmoja, wawili, watatu, watano, wa saba, 12, 20 personnes ambao utakapotoka hapa, Bwana atakukutanisha na heri yako.
Ndaharuye rimwe, babiri, batatu, batanu, indwi, 12, 20 bagiye kuva hano guhuza n'amahirwe yawe, Imana iguhuza n'akazi Imana iguhe imigenderanire y'akamaro.
Bwana atakukutanisha na kazi yako. Bwana atakupatia relation za maana. Ninaona Bwana anafungua heri.
Ndabona yugura amahirwe, ndabona yugura ndabona ndabona icyiza, ndabona icyiza, ndabona Uhoraho aguhezagiye.
Naona Bwana anafungua heri. Naona akifungua, naona akipasua njia, naona akipasua njia, naona Bwana akibariki. Ana uwezo wa kukutanisha na kila kitu chenye unahitaji.
Arashobora kuguhuza n'ikintu cyose ukeneye.
Tulitafuta maisha kwa ugumu, watu wakatuona kama hatustahili, tukachekelewa na tukaonekana kama tuko levolie.
Twarondeye ubuzima bitugoye, abantu batubona ko tutabereye, turatwengwa, tubonekana ko turi ba ntaco tumaze,
Hakuna kitu ambacho kitatoka ndani yetu.
nta kizotuvamo na
Watu wakaona ya kwamba hautatoka moki, na wengine wakakamata njama ya kukuachilia ndani ya huduma ambayo ilikushinda, wakakuachilia ndani ya huduma ambayo inakangamana, wanaachilia ndani ya watoto ambao wanakushinda, wanaachilia ndani ya sante ambayo inakushinda, wanaachilia kila kitu ambacho kilikuwa chako, wakakuachilia ili waone ya kwamba utaaibika.
abantu bakubona ko ataco abandi bakora inama zo urugo rwakunaniye baraguta, mu gikorwa cyanse baragutera, mu bana bananiranye bakabaguta, magara yakunaniye baranga, buri kintu cyose cyari cyawe baragutera kugira ngo babone ko uzokorwa n'isoni.
Walikuwa wanachunga wapige makofi, walikuwa wanachunga wapige makofi, waseme ya kwamba Mungu wako yuko wapi.
Bari barindiriye bakoma amashyi, bari barindiriye bakoma amashyi, Imana iri.
Ila leo natangaza Kristo ameshuka akiwa mkutanishi kati yako na kila kitu.
Ariko uno munsi ndatangaje Kristo yamanutse aje hagati yawe na
Ninaona maadui wakiteseka, waliokutakia kukufa, utaona makaburi zao.
abansi baba bagushakira uzobona imva zabo, abashatse ngo umukene uzobona bashegereza.
Waliotaka ukuwe masikini, utaona wakiombaomba. Ninakutangaza tena, je le déclare encore, je le déclare encore, en tant que prophète de Dieu, je le déclare encore.
Ndatuye kandi, ndatuye kandi nk'umuvugishwa n'Imana, ndatuye kandi. Haleluya, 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 haleluya.
Asante Yesu,
Urakoze Yesu,
asante.
urakoze.
Tulitembea tukateseka, hatukukuwa na manguo, hatukukuwa na tumaini ya kesho, sababu watu hawakutupatia bahati ya kuishi.
Twaragenze turaruha, nta mpuzu twari dufise, nta byizigiro byacu haza twari dufise, kuko abantu ntibaduha amahirwe yo kubaho, babona ko bazopfa nabi,
Wakaona ya kwamba tutakufa vibaya, wakakuona ya kwamba wewe hautazeeka, wakaona ya kwamba hautafanya ndoa, wakaona ya kwamba watoto wako hawatakuvalia, wakaona ya kwamba ndoa yako haitakuwa na amani.
bakubona ko utazisaza, babona ko utazubaka, babona ko abana bawe, babona ko urugo rwawe rutazigera ruba.
Leo ninatangaza tena, aujourd'hui, je déclare en tant que prophète,
Umunsi ndatuye kandi uyu munsi ndatuye nk'umuvugishwa.
Créateur de l'univers.
Niwe yaremye isi yose,
Tena ni nguzo ya moto inayotembea mbele yetu kusudi tuongoze.
kandi mu ijoro aba inkingi y'umuriro ugendera imbere yacu kugira ngo aturongore.
Ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, il est le prophète, vrai prophète.
Mu gitabo cyo gusoma byagezwe, aba umuvugishwa nyakuri.
Katika kitabu cha Yoshua, yeye ni pembe la wokovu.
Mu gitabo cya Yosuwa, wewe noneho ni imfuruka y'agakiza.
Katika kitabu cha Waamuzi,
Mu gitabo cy'abacamanza,
yeye ni juge suprême.
we ni umucamanza mukuru.
Katika kitabu cha Rusi, il est le parent qui peut nous délivrer.
Mu gitabo cya Rusi, we ni umuvyeyi ashobora kutubohora.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, il est celui qui contrôle la forteresse des gens.
Mu gitabo cya Samweli cya mbere n'icya kabiri, niwe noneho aganza ubutunzi bw'abantu,
Anaweza kufanya kuwa mtajiri na adui yako anakuwa masikini.
ashaka kumutungisha, umwansi wawe akaba umukene.
Ndani ya kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, mambo ya nyakati ya kwanza na ya pili,
Mu gitabo cy'Abami cya mbere n'icya kabiri, mu gitabo cy'Ingoma ya mbere n'icya kabiri,
il est le roi qui règne jusqu'à l'éternité.
ni umwami aganje ibihe bidashira.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya kitabu cha Nehemia, il est le combattant des multisystèmes.
Mu gitabo cya Nehemiya, ni umugwanyi mu buryo butandukanye.
Ndani ya kitabu cha Esther,
Mu gitabo cya Esiteri,
il est le combattant qui combat pour la liberté.
ni umugwanyi agwanira kwidegemvya.
Ndani ya kitabu cha Ezra, il est l'altar Jupiter, madhabahu anayeaminiwa.
Mu gitabo cya Ezira, ni umumarayika, ni igicaniro cizigiwe.
Ndani ya kitabu cha Ayubu, il est le Dieu qui peut nous restaurer.
Mu gitabo cya Yobu, ni Imana ishobora kutwirura.
Ndani ya kitabu cha Psalm, Biblia inamuita mchungaji wetu, wimbo wetu.
Mu gitabo cya Zaburi, Bibiliya imwita umwungere wacu, indirimbo yacu.
Ndani ya kitabu cha Mithali, yeye ni hekima yetu.
Mu gitabo cy'Imigani, yo ni bwo bwenge bwacu.
Ndani ya kitabu cha Mhubiri, il est notre professeur.
Mu gitabo cy'Umusiguzi, we ni umwigisha wacu.
Haleluya.
Amen.
Anaweza yote.
Ashoboye byose.
Watu wanasema,
Abantu baravuga,
lakini afadhali tuna neno la Mungu,
ariko mitende ko dufise ijambo ry'Imana,
sababu yeye alisema,
kuko yo yaravuze,
na mawazo anayotuwazia ni mema, si mabaya,
kandi ivyiyumviro twiyumvira ko ni ivy'ivyiza si ivy'ibibi,
ili atupatie tumaini ya kesho.
kugira ngo duhe ivyizigiro vy'ejo haza.
Hatuko wa kukufa leo wala kesho,
Turaba abo gupfa uyu munsi canke ejo,
na maadui wenye waliwaza vile warudishe, hawana bahati.
n'abasi biyumviye ivyo bisubire koko nta mahirwe bafise.
Tutaishi,
Tuzobaho,
tutaishi tena, sio kuishi vibaya.
tuzobaho, kandi si kubaho nabi, kubaho neza.
Mungu atubariki sana.
Imana iduhe cyane.
Haleluya.
Amen.